Msiba huu ni msiba wa heshima. Kilichotukutanisha hapa ni kwa ajili ya kumuaga malkia wetu, japo miongoni mwetu wapo waliohusika katika kifo chake, lakini dhumuni la sisi kuwa hapa ni kwa ajili ya kumuaga malkia wetu. Sasa tutakwenda kufanya sala. Ugani Ilale idumu!
Idumu, idumu zaidi.
Ugani Ilale idumu!
Idumu, idumu zaidi.
Taini kunzu zukila we nawe. Kanisubirie, nitakuja na mimi. Malikia kabla ya kifo chake aliacha waraka, na waraka huo pindi atakapokufa yeye, binti yake atarithi ufalme huu. Hivyo kuanzia sasa ninamtangaza binti Moana kwamba ndiyo mfalme wa kingdom ya Ugani Ulale. Ugani Ilale idumu!
Idumu, idumu zaidi.
Moana, Ndiyo mfalme kwenu. Anayepinga apinge sasa. Nani anapinga? Ni nani anapinga?
Kwa nini umemuua King?
Hapana, sijamuua King. Mimi sijahusika katika hilo.
Unamaanisha Malkia amekuonea?
Ndio kabisa, amenionea Malkia.
Kijana, kwa nini ulichukua maamuzi ya kumuua mume wangu?
Hapana Malkia, mimi sikuhusika katika kifo hicho.
Ukizungumza hivyo una maana gani?
Namaanisha sijamuua mimi.
Nilikuwa nampenda sana mume wangu, lakini wewe ukachukua jukumu la kumuua mume wangu.
Hapana Malkia, sio hivyo. Ni hanasa za wanadamu. Mimi sikuhusika katika kifo chake.
Kijana, fanyeni kazi yenu.
Ikiwezekana mumuue kabisa.
Sawa Malkia.
Tumeelewana?
Sawa Malkia. Ikiwa tumchukue tumpeleke tukamtupe mbali sana, asionekane na wanakijiji.